Mwimbaji wa Tanzania mwenye makazi yake nchini Denmark, JJ Paulo, ametumbuiza katika moja ya matamasha makubwa zaidi barani Ulaya. Linaitwa Roskilde Festival, ambalo hili hapa ni tamasha kubwa zaidi katika nchi za Nordics. Hizi nchi za Nordics maana yake ni nchi za Denmark, Finland, Iceland, Norway pamoja na Sweden. Tamasha hili ni kubwa zaidi katika hizo nchi na hufanyika kwa siku 8 mfululizo. Wasanii zaidi ya 170 hutumbuiza. Wageni wanakuwepo zaidi ya 130,000. Sasa JJ Paulo ametumbuiza Jumapili katika tamasha hilo. Kama ambavyo unaona hizi hapa ni video, angalia shangwe na angalia audience iliyoko hapo, sio mchezo. Katika caption ameandika, katikati ya seti yangu kwenye Roskilde Festival jana, kitu kibaya kinachoweza kutokea kwenye tamasha kilitokea. Umeme ulizima kutokana na mvua kubwa. Sio mara moja tu, mara tatu. Ina maana kwamba mimi na bendi yangu ilibidi tuondoke jukwaani mara tatu kusubiri umeme wake. Kwa furaha kubwa kwangu, kukosekana kwa umeme na mvua kubwa hakukuathiri hadhira yangu hata kidogo, ambayo kwa namna ya kufurahisha walisubiri mara tatu. Ningependa kuwashukuru nyote mliokuwepo wakati wa tamasha jana. Mlinipa kitu ambacho sitokisahau. Ameendelea kuwashukuru pia maengineer, ma technicians wote ambao walipambana kurudisha umeme, lakini vile vile akawashukuru uongozi wa tamasha hilo la Roskilde kwa kusema kwamba pamoja na kuchelewa huko walimwacha acheze nyimbo zake zote alizokuwa amepanga, yani full set. Kaeleza kwamba Roskilde ni tamasha ambalo huwa lina tight program, yani program yake huwa imejaa sana. Wangeweza hata kumwambia apige nyimbo chache, lakini hawakufanya hivyo. Na vile vile amewashukuru sana bendi yake ambayo pamoja na umeme huo kuwa unazima mara tatu waliendelea kuwa na mzuka ule ule. Lakini vile vile amesema kwamba ametania kwamba next time katika tamasha hilo basi atajitahidi aje na generator yake. Watakutana tena mwaka 2024. Bila shaka hiyo ni schedule ambayo ipo kabisa kwamba 2024 atatumbuize tena katika tamasha hilo la Roskilde. Nataka nikuwekee hizi hapa umsikie na uone ile vibe ilivyokuwepo na jinsi ambavyo walikuwa wanaimba naye. Uone kwamba JJ Paulo ni msanii ambaye ana potential kubwa sana. Ni juzi tu hapa nimekuletea story yake ya kushinda wimbo official wa finali za FIFA E, mashindano ya FIFA ya Games ambayo huwa yanachezwa uwanjani. Atatumbuiza katika uwanja huko Denmark ambao unachukua watu zaidi ya 15,000. Kwa hiyo jamaa anazidi kupata mashavu makubwa na kule wanamuelewa sana nchini Denmark na katika nchi za Nordic.